Habari, naitwa Mwalimu Mussa Shekinyashi na wakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vya Kiswahili. Leo tutazingatia zaidi katika uhakiki wa maudhui wa riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Wa riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Karibu sana. Labda tukianza tu, Watoto wa Mama Ntilie ni riwaya ya Kitanzania iliyoandikwa kwa ufundi mkubwa na mwandishi nguli Emmanuel Mbogo. Kimaudhui, riwaya hii inajadili kwa kina masuala muhimu yanayoikumba jamii halisi ya Mtanzania. Mwandishi anayamulika mambo yanayomsonga Mtanzania wa hali ya chini na kuyatolea masuluhisho. Hali ngumu ya kiuchumi au hali ngumu ya kimaisha ndiyo imekuwa dhana pana zaidi, lakini ikijaziliwa na mambo mtambuka kadha wa kadha yanayoikumba jamii yetu hapa na pale. Katika upande mwingine wa fani, mwandishi amesuka wahusika vyema, kisha akawaweka kwenye mandhari ambayo inaakisi uhalisia wa maisha yao, lakini pia mandhari ambayo inasaidia kubeba dhamira ambazo amezidhamiria watu wake wajifunze au hadhira yake ijifunze. Kwangu mimi naiona riwaya hii kama tunu kwa jamii ya Mtanzania kwa sababu riwaya hii inampa Mtanzania fursa ya kujua uhalisia wa maisha ya Watanzania wengi sana. Kwa hiyo tuanze kwa kuangalia kipengele cha maudhui, lakini katika kipengele cha maudhui tutajikita zaidi katika vipengele vya dhamira. Dhamira ya kwanza ambayo imejitokeza katika riwaya hii ni dhamira ya umaskini. Dhamira ya umaskini hii imejadiliwa kama dhamira kuu katika riwaya hii hapa. Lakini kwanza si vibaya kama tukifahamu nini maana ya umasikini. Umasikini ni hali ya kukosa mahitaji muhimu ya maisha kama chakula bora, makazi bora, elimu na hata mavazi. Riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie kwa ujumla imebeba dhamira kuu ya umasikini. Mwandishi anaichunguza jamii na kubainisha eneo hili muhimu. Katika riwaya hii wahusika wengi wanaishi katika hali duni sana. Kwa hiyo wahusika katika riwaya hii wamejengwa katika hali ya umaskini, wamewekwa katika mandhari ya kimaskini. Tumchukulie mfano muhusika Mama Ntilie. Yeye na familia yake wanaishi katika kibanda chenye vyumba viwili tu. Biashara anayoifanya Mama Ntilie haiwezi kukidhi mahitaji ya maisha yao. Watoto wake wanafukuzwa shule kwa kukosa sare. Lakini pia mwisho wa siku watoto wale wanajikuta hapo katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Mama Ntilie na familia yake kwa ujumla wanaishi katika hali ya umasikini. Kwa hiyo mwandishi kwa kiasi kikubwa ameiakisi jamii yetu, jamii ya Mtanzania anaishi katika dimbwi la umaskini uliokithiri. Kwa hiyo dhamira ya umaskini imejadiliwa kwa upana sana. Asante sana. Dhamira nyingine ambayo tunaweza kuiona hapa ni dhamira ya tatizo la watoto wa mitaani. Kama picha inavyoonekana hapo, watoto ambao wanaishi mitaani. Kwa fasili tu ndogo na nyepesi, watoto wa mitaani ni wale watoto wanaoishi katika mitaa ya majiji mbalimbali, lakini hawana usimamizi wa walezi wala wazazi. Katika riwaya hii mhusika Doto, Kurwa na Dani ni watoto wa mitaani. Wanaishi kwa kujitegemea. Mwandishi anaonyesha jinsi wanavyojitafutia chakula na maisha yao kwa ujumla. Ukisoma vizuri riwaya utaona mwisho watoto hao wanajiingiza katika vitendo vya ujambazi na kuuza madawa ya kulevya. Dhamira hii inalenga sasa kuionyesha jamii juu ya tatizo hili la watoto wa mitaani, kisha kubainisha matokeo ya kuwa na watoto wa mitaani katika jamii yetu, kwamba watoto hawa wasipopewa fursa ya kujifunza na kuwa watoto wazuri, matokeo yake wanakuondokea kuwa watoto wabaya na kuwa ni maadui wa jamii. Asante sana. Dhamira nyingine ambayo inaonekana hapa ni umuhimu wa elimu. Mwandishi anajadili umuhimu wa elimu kwa watoto. Anamtumia Peter, Zita, Musa ambao wanafukuzwa shule kwa kukosa ada za shule, kisha anaonyesha athari za watoto hao kukosa elimu. Mfano Zita aling'atwa na mbwa akaugua kichaa. Mwishoni tuliona kwamba alikuja kufariki.
Lakini jiulize, je, Zita siku ile asingefukuzwa shule angebaki shuleni? Aya angempata yale yaliyompata? Nadhani jibu ni hapana. Lakini kwa upande mwingine pia Peter na Musa walijiingiza kwenye biashara za madawa ya kulevya kwa sababu walifukuzwa shuleni. Hawakuwa na cha kufanya, wakajikuta wanaingia katika majaribu ya kufanya biashara haramu ya kuuza madawa ya kulevya. Lakini pia tujiulize, watoto wao wangekuwa na fursa ya kupata elimu, haya yangejitokeza? Nadhani yasingejitokeza. Kwa hiyo mwandishi hapa anajaribu kuikumbusha jamii kwamba watoto wakinyimwa nafasi ya kupata elimu hujiingiza katika makundi mabaya. Naam. Dhamira nyingine ni malezi au suala la malezi. Malezi ni njia ya ukuzaji wa watoto kwa namna inayokubalika na jamii husika. Mwandishi anaonyesha umuhimu wa malezi katika ujenzi wa jamii na taifa kwa ujumla. Anaonyesha kuwa watoto wakikosa malezi mazuri, basi jamii inaandaa wahalifu ambao baadaye watakuja kuidhuru jamii. Lakini kwa upande mwingine, kama wakiandaliwa vizuri, basi watoto hawa wanaweza kuja kuwa ni nuru ya jamii, yani kwamba wakaja kuwa zawadi ya jamii. Kwa hiyo ili kujenga jamii yenye ustawi mzuri ni sharti kwamba kila mzazi ahakikishe anatekeleza jukumu lake la malezi. Mwandishi anaiwasilisha dhamira hii kupitia wahusika wengi ambao sasa nao wamenyimwa malezi bora, matokeo yake yanakuja kuwa mabaya. Kwa mfano, mhusika Musa alinyimwa malezi mazuri ya wazazi, matokeo yake Musa akajikuta akiingia katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa upande mwingine, mwandishi anatukumbusha kwamba jukumu la malezi si la mama peke yake. Unaweza kushuhudia kwamba mama ntilie alikuwa peke yake akilea watoto wale, wakati mumewe akiwa ametingwa na masuala ya pombe na uraibu. Kwa hiyo kumbe watoto wale wangeweza kulea wote pamoja, wasingeshindwa gharama za kununua uniform za wanafunzi na kadhalika. Kwa hiyo watoto wangeendelea kuishi vizuri na kwa malezi bora. Dhamira nyingine ambayo tunaona hapa ni uvivu. Uvivu kwa maana ya nyepesi tu ni ile hali ya mtu kuwa mtepevu, kutopenda kufanya kazi na kuwa mlegevu. Mwandishi anamtumia Mzee Lomolomo kama kinara cha uvivu katika riwaya hii. Anatumia muda mwingi sana katika ulevi na kutojishughulisha kabisa katika uzalishaji mali. Lomolomo anawasilisha baadhi ya watu, hasa wanaume, wasiopenda kufanya kazi na kuacha majukumu yakatekelezwa na wake zao majumbani, wao wakawa kazi yao ni ulevi tu. Kwa hiyo labda hapa mwandishi anatuambia sisi wanafunzi wa leo ambao kesho ni kina baba na kina mama, uvivu hauna manufaa. Waswahili wanasema uvivu hauna malipo. Naam. Haya, dhamira nyingine ni ulevi. Dhamira ya ulevi. Dhamira ya ulevi. Ulevi kwa fasili nyepesi sana, anasema hii ni hali ya kushindwa kutumia mwili vizuri, au ni hali ya kutopea kwenye uraibu au ulevi fulani hadi kushindwa kujizuia. Mwandishi anaonyesha athari za ulevi kupitia mhusika Mzee Lomolomo. Alikuwa mlevi kupindukia hadi akashindwa kufanya kazi yoyote, lakini alienda mbali zaidi, alidiriki hata kuiba pesa za mke wake ili akanunue pombe. Kwa hiyo kwenye jamii yetu kuna watu wenye tabia kama za Lomolomo. Mwandishi anatukumbusha athari za tabia hizi kwamba ulevi hauna manufaa zaidi, unakufanya uwe mfungwa wa uraibu, yani ulevi huo husika, lakini pia unaweza ukashindwa na familia yako. Ukiangalia hapa utaona hii picha yetu, huyu bwana anaonekana amefungwa, yupo kwenye kifungo cha pombe, hawezi kwenda popote. Lakini pia pembeni unaona kuna pasipoti yake hapa na pia kuna pete yake ya ndoa. Ina maana haya yamemshinda, familia imemshinda, kazi imemshinda, lakini yupo kwenye kifungo cha pombe. Sisi kama wajenzi wa jamii mpya tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunapambana na ulevi uliokithiri ili watu waweze kujikita katika shughuli za uzalishaji mali. Naam. Samahani. Asante sana. Dhamira nyingine ni ujambazi. Ujambazi ni Ni wizi tu wa kutumia nguvu au mara nyingine huwa wanatumia silaha. Mwandishi anatuonyesha kwamba watoto wanaokosa malezi bora hujikuta wakidumbukia katika shughuli za ujambazi. Kama nilivyosema pale awali kwamba falsafa ya mwandishi wetu inatuonyesha kwamba watoto lazima wapate elimu, watoto lazima wapate malezi. Wasipopata hayo, basi wanatokea kuja kuwa watu wabaya katika jamii yetu. Moja kati ya watu, matokeo yake ni kujenga, kuumba majambazi au kukuza majambazi majumbani mwetu. Kwa hiyo unaweza kuona mwandishi anamuonyesha muhusika Dani, Doto na Kulwa wakijishughulisha na shughuli za ujambazi katika duka la Mhindi kama kielelezo cha watoto wengine ambao leo wanajihusisha katika shughuli za ujambazi. Na kuambia, na huu ndio uhalisia. Watu wote wanajikita kwenye shughuli ya ujambazi, basi watu hao hawakupata malezi mazuri. Labda watu hao hawakupata nafasi ya kwenda kupata elimu ya msingi ambayo ingewafanya wapate kazi au ajira ambazo ni za stahiki na zinazokubalika kwenye jamii. Kwa hiyo katika jamii yetu wapo watoto wasiopata nafasi ya elimu na malezi mazuri ambao hujikuta wakiwa katika vitendo vya kihalifu kama ujambazi. Dhamira nyingine ni athari za utandawazi. Athari za utandawazi. Leo hii dunia yetu ipo katika jamii ambayo ukizungumzia utandawazi unazungumzia dunia kuwa kijiji kimoja. Yaani watu wote duniani wanakuja pamoja na kuwa jamii moja. Kwa maana ya kitaarifa, wanapeana taarifa haraka sana. Leo hii nipo Tanzania, niko Arusha hapa, lakini mambo yakitokea Marekani ni ndani ya sekunde chache taarifa nimezipata. Jambo likitokea Arusha hapa leo, basi dunia nzima inapata taarifa. Kwa hiyo tumekuwa hatuna tamaduni tofauti, bali tumejikuta tukiwa na utamaduni mmoja. Lakini mambo haya yana athari, na mwandishi hakuliacha hili nyuma. Akiangazia jamii ya Mwafrika, aliangalia athari za utandawazi. Anasema japo kwa uchache sana, mwandishi anagusia athari za utandawazi kupitia mhusika Dani. Alionyesha namna alivyokuwa anapanga utekelezaji wa tukio la ujambazi huku akiigizia wahusika katika sinema za Kimarekani. Kumbe tunaweza kuwa na tatizo katika jamii yetu tusijue chanzo chake kimetoka wapi. Kumbe hizi sinema mbalimbali ambazo tunaziangalia, watoto wanaziangalia, zinaweza kuwa zinajenga, zinapanda mbegu fulani katika vichwa na nafsi za watoto wetu kidogo kidogo. Kwa hiyo mwandishi analionyesha hili. Dani jinsi alivyokuwa akipanga utekelezaji wa azma yake ya kwenda kuvamia duka la Mhindi, alianza kwa namna ambayo alikuwa akiona majambazi katika sinema za Kimarekani wakifanya. Kwa hiyo inaonyesha hapa kuna athari ya utandawazi. Mwandishi anaonyesha namna sinema hizi za kimagharibi zinavyoweza kuvuruga tamaduni zetu na kuchochea uhalifu. Naam. Dhamira nyingine ni upendo na mapenzi ya kweli. Upendo na mapenzi ya kweli. Mama anaonekana yuko na binti zake watatu, anawaangalia kwa tabasamu bila kujali yupo katika mazingira gani, lakini anachoamini ni upendo tu. Ni wazi kwamba anawapenda. Mwandishi anaonyesha nafasi ya upendo katika maisha ya mwanadamu. Anamtumia mhusika Peter kuonyesha dhamira hii. Peter anaonyesha upendo kwa Kulwa, anamkaribisha na kuishi naye nyumbani bila kujali pale nyumbani kwao wana hali ya maisha ya namna gani. Anamwambia Kulwa, huwezi kuishi mtaani, huwezi kulala majalalani, huwezi kulala chini ya madaraja, njoo uishi kwetu na dada yangu utaishi naye. Hakujali hali yao ya kiuchumi nyumbani. Lakini pia upendo ulionyeshwa na Jeni, Jeni ambaye aliwalea Kulwa na Doto baada ya kifo cha mama yao mpaka aliposhindwa. Umenielewa bwana? Kwa hiyo upendo pia ulionyeshwa hapo. Kwa upande mwingine, Zenabu naye alionyesha upendo kwa Peter. Alipohisi kuwa Peter alikuwa hajala, alimpa kipande cha muhogo na chai. Wote ni upendo. Mwisho kabisa, upendo wa kweli ulidhihirishwa na Mama Ntilie kwa mume wake Lomolomo. Kama utakuwa umesoma vizuri kitabu, Mama Ntilie baada ya kurudi hospitali kufahamu kifo cha Zita, anafika kwake anakuta watu wamezunguka nyumba. Alipoingia ndani anakuta mume wake amelala chini, amefariki. Mama huyu alilia kilio cha kite akilalamika kumwambia mume wake, mwenzangu, mbona umeniacha peke yangu? Wewe na mwanao mulipanga mwende mniache mimi, mtuache peke yetu. Peter amekamatwa, wewe nawe haupo na sisi. Hii inaonyesha upendo wa hali ya juu. Kwa sababu gani?
Utakubaliana mimi kwamba mzee Lomolomo alikuwa msumbufu, alikuwa hana hatimizi majukumu. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, mtu msumbufu, mtu ambaye hana mchango kwako, ungependa apotee kwenye maisha yako. Lakini mama huyu pamoja na migogoro kadha wa kadha waliokuwa akipitia na mume wake, lakini kumbe ndani ya moyo wake alikuwa akimpenda kwa dhati mume wake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mama huyu ana upendo wa kweli, na huu ndio upendo ambao jamii yote tunatakiwa tuwe nao. Dhamira nyingine ni dhamira ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa Kiafrika, mwanamke wa Kiafrika Mashariki ana nafasi gani katika jamii yetu? Labda hapa nichukue muda kidogo kuelezea. Tunapojadili nafasi ya mwanamke kwenye jamii, tunaangalia dhamira ndogo ndogo ndani ya dhamira hii kuu. Maana yake ni nini? Mwanamke katika jamii ya Kiafrika karne zote amekuwa akikandamizwa na kuonekana kwamba ni mtu duni, mtu asiyeweza. Sasa tupo katika karne ya 21. Waandishi wengi wa kazi za kifasihi wanajaribu kumwakisi mwanamke katika nafasi mbalimbali, nia ikiwa ni moja tu, kuhakikisha wanamkomboa kiutamaduni. Lakini pia huku wakijaribu kujenga mtazamo tofauti kwa jamii mpya, jamii yetu. Mara nyingi unakutana na swali linasema jukumu la mwandishi ni kujenga jamii mpya, jadili. Maana yake ni nini? Mwandishi yote ana lengo la kufanya jamii yake iwe na mtazamo mpya, iwe na falsafa mpya, ambazo falsafa hizo na mitazamo hiyo inapelekea jamii hiyo kupiga hatua kimaendeleo. Mwanamke amekuwa akinyanyaswa kwa miaka mingi sana kwenye jamii ya Kiafrika. Lakini waandishi wa leo wanajaribu kuonyesha jinsi gani mwanamke anachukuliwa na jamii huku wakikemea vitendo hivyo. Hii inasaidia wale wanaosoma kazi hizi wawe na mtazamo tofauti kuelekea dhana hiyo, kwamba kama walikuwa wakinyanyasa wanawake waone haifai. Lakini pia tumekuwa tukiamini kwamba wanawake hawawezi kwenye jamii yetu. Waandishi wengi wamekuwa wakionyesha wanawake wanavyoweza kufanya shughuli mbalimbali. Nia ni kujaribu kubadilisha mtazamo wetu kuelekea wanawake. Kwa upande wa Emmanuel Mbogo, anajaribu kutuonyesha jinsi gani mwanamke ana nafasi kwenye jamii yetu. Mara nyingine sisi tumemchukulia mwanamke kwamba hana umuhimu kwenye jamii yetu. Hebu tuangalie mwanamke ana nafasi gani. Kama ilivyo kwa waandishi wengi wa Kiafrika, Emmanuel Mbogo naye amechukua na fursa ya riwaya yake kumsawiri mwanamke wa Kiafrika kama katika miktadha mbalimbali kama ifuatayo. Muktadha wa kwanza, amemuona mwanamke kama mtu mwenye upendo na huruma. Kwanza utakubaliana na mimi kwamba mhusika mkuu katika riwaya hii ni mwanamke. Jina lenyewe ni la mwanamke, Mama Ntilie. Mama Ntilie. Tutaangalia katika vipengele vya fani jinsi gani jina limebeba maudhui yaliyomo ndani. Mama Ntilie ni nguzo, yani yeye ni nguzo, mama yeye ndio nguzo ya jamii. Watoto wake wanamtegemea yeye, mume wake anamtegemea yeye. Hebu angalia huyu mwanamke wa Kiafrika katika hii picha hapa. Anaendesha baiskeli, ana mtoto, ana madumu ya maji, anatekeleza majukumu mengi sana kwa wakati mmoja. Huyu ndio mwanamke wa Kiafrika. Anaendesha baiskeli, anatunza muda wake, kwa maana anawahi kurudi nyumbani, lakini hajaacha mtoto wake kwa upendo wa dhati aliyokuwa nao na huruma aliyokuwa nayo. Amebeba mtoto wake, lakini bado amebeba maji ambayo yataenda kusaidia yeye, mtoto wake na mume wake na familia yake yote. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye upendo na huruma. Lakini pia amemtumia Mama Ntilie, Zainabu na Jeni kuonyesha hali hiyo ya upendo na huruma. Pia wanawake wameonekana kama walezi wakuu wa familia. Unamchukulia hapa Mama Ntilie. Mama Ntilie yeye alikuwa na jukumu kubwa la kulea watoto wake. Lakini pia mwanamke kama mchapakazi. Mama Ntilie ameonyeshwa kama mchapakazi. Alijituma kufanya kazi bila kujali kwamba mume wake anasaidia au hasaidii. Hakujali pia kwamba yeye ni mgonjwa au ni mzima. Mara zote alienda kazini na akafanya kazi. Kwa hiyo mwanamke ameonyeshwa hivyo. Sasa sisi wasomaji, sisi hadhira, tuna jukumu la kuona kwamba kumbe inawezekana katika jamii yetu wanawake kutoa dharau, na tunapaswa kuwaheshimu kwa sababu wanawake wanaweza kuyafanya haya yote. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yamejadiliwa na mwandishi Edwin Semzaba, kumradhi, Emmanuel Mbogo kutuonyesha kwamba mwanamke ana nafasi gani katika jamii yetu. Naam, hiyo ni dhamira ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Vifo, usiogope vifo. Mwandishi ameonyesha matukio kadhaa yanayojitokeza katika riwaya hii yanayohusiana na vifo. Mara zote mwandishi anajaribu kuonyesha mambo yanayoweza kupelekea vifo hivi. Kwa upande wake, umaskini umechangia kwa kiasi kikubwa. Vifo vyote vilivyojitokeza katika riwaya hii vimechangiwa na umaskini. Kwa mfano, kifo cha Doto alipojihusisha na ujambazi. Mtoto huyu aliishi kwenye mazingira ya umaskini, akakosa malezi, akakosa mahitaji, akajikuta akijiingiza katika ujambazi. Mwisho wake akaambulia kifo. Lakini kifo cha Zita alipong'atwa na mbwa mwenye kichaa, kifo cha mzee Lomolomo pia alipokunywa pombe iliyokwisha haribika. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha watu hawa ni umaskini umewasukuma kuelekea kwenye kifo chao. Ina maana watu hao wangekuwa kwenye mazingira mazuri, basi labda wasingepata kwa kifo kwa wakati huo, kwa sababu kifo ni lazima. Wanasema kifo ni faradhi, yani kila mtu lazima afe. Lakini labda kuna mazingira yanayopelekea vifo vya haraka sana, vikiwemo hivi ambavyo vinatokana na umaskini. Kwa hiyo hapa mwandishi bado anaukemea umaskini, anajaribu kufungua macho kwamba umaskini si kitu cha kuchekea. Matukio yote haya yanachangiwa na hali ngumu ya maisha au maskini. Kwa hiyo mwandishi kwa makusudi anaonyesha hali ngumu ya maisha inavyoweza kufupisha uhai wa watu. Haya, uuzaji wa madawa ya kulevya. Mwandishi ameonyesha jinsi watoto wanavyotumika katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Mhusika Peter na Musa ni mifano dhahiri ya watoto wanaotumika kufanya biashara hii haramu. Katika jamii yetu wapo watoto wanaotumiwa kufanya uhalifu huu. Labda wazazi hawafahamu au labda wanafahamu na kufumbia macho. Unajua, katika hali ya kawaida kabisa ni vigumu kudhani kwamba mtoto anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wanawatumia watoto kama njia ya kupitisha madawa yao kuwafikia walengwa. Lakini matokeo yake ni nini sasa? Watoto hawa watauza, lakini kesho watakuwa ni watumiaji. Kwa hiyo wazazi na walezi na wanajamii kwa ujumla, inatupasa tuwe macho katika kulinda watoto wetu wasijiingize katika matukio kama haya. Na namna gani ya kuwalinda ni kuwapa malezi mazuri, lakini pia ni kuhakikisha kwamba watoto wetu hawakosi fursa ya elimu. Asante sana. Tuangalie vipengele vingine vya maudhui. Tumeangalia kipengele kimoja cha dhamira, sasa tuangalie vipengele vingine. Tukiangalia kipengele cha migogoro kwa mfano. Kipengele cha migogoro. Fasili ya migogoro katika kazi ya fasihi ni ile hali ya kutoelewana baina ya pande mbili. Kwa hiyo ukipata pande mbili ambazo zinapishana kifikra, kimawazo, tunasema huo ni mgogoro. Na mara nyingi waandishi huwa wanatumia migogoro ili kuweza kusaidia matukio kwenda mbele, lakini mara nyingine pia kuhakikisha dhamira inapata mashiko. Kwa mara nyingine migogoro huwa inaibua dhamira. Hebu tuangalie mgogoro ulioibuka kati ya Musa na Peter. Mgogoro huu ulitokea pale ambapo Peter anashawishiwa na Musa ajiingize katika shughuli ya kuuza madawa ya kulevya. Mwanzoni kabisa Musa anakutana na Peter wakiwa katika Bwana Musa akiwa kwenye shughuli zake za kuuza sigara na madawa ya kulevya. Peter anabishana naye, wanapishana kimawazo. Peter hakubaliani na wazo la Musa la kuuza madawa ya kulevya. Mgogoro wa nafsi katika nafsi ya Kulwa. Mgogoro huu uliibuka pale ambapo Kulwa aliona mtoto akiwa ameshikwa mkono na mama yake, yeye amekaa nje ya kibanda chao, anamwangalia mtoto yule alivyokuwa akiyafaidi maisha na mama yake. Hili lilimuuma sana Kulwa. Alijikuta akiwa na mgogoro, fikra zake zilikuwa na mgogoro, alitamani, lakini akajipa moyo kwamba zama hizo haziwezi kurudi tena. Mgogoro wa nafsi katika nafsi ya mzee Lomolomo. Mgogoro huu umejitokeza pale ambapo Lomolomo alikuwa akipata wakati mgumu kuona kwamba maisha nyumbani kwake yanaenda, pamoja kwamba yeye hachangii chochote. Akajikuta akiwa na mgogoro wa nafsi, nafsi yake ilikuwa inamsuta. Kujifariji, Lomolomo alijikuta akiimba nyimbo Anatembea kutoka kwenye ulevi wake, anaimba kuleni naye, sijui fanyeni naye nini, lakini mimi nimezaa naye. Nadhani unaukumbuka wimbo huo. Wimbo ule umebeba mgogoro wa nafsi, kwamba anajiona ana nafsi. Lakini mgogoro huu umeibua dhamira gani hasa? Dhamira tunaona hapa ni wivu tu na kutokuwajibika. Kwa hiyo kunaweza kupelekea hayo yote. Mgogoro kati ya Peter na Doto. Mgogoro kati ya Peter na Doto. Mgogoro huu ulitokea kule jalalani wakati ambapo Peter alikuwa mgeni katika mazingira yale, akienda kutafuta mchele ambao ungemsaidia mamake kukuza biashara. Lakini anapofika mazingira yale anakutana na Bwana Doto, anagombania chakula, mwisho wa siku wanapigana. Kwa ni mgogoro uliotokea baina ya watoto hao wawili. Mgogoro kati ya Zita na Kulwa. Mgogoro ulitokea baada ya Peter kumleta Kulwa nyumbani. Zita hakuafiki jambo hilo. Alijikuta akiingia kwenye mgogoro na Zita, wakapigana, lakini mwisho Zita alipigwa. Kulwa na Zita walipopigana, basi mwisho wa siku Zita alipigwa. Lakini huu ni mgogoro dhahiri uliotokea katika riwaya hii hapa. Mgogoro mwingine ni kati ya Mama Ntilie na Mzee Lomolomo. Kati ya Mama Ntilie na Mzee Lomolomo. Huu ni mgogoro ambao ulitokana na sababu za ulevi tu, kwamba Mzee Lomolomo anapokuwa amelewa akirudi nyumbani, basi mara nyingi amekuwa akisababisha vurugu za hapa na pale. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kwamba migogoro imejadiliwa kwa namna gani na mwandishi wetu Bwana Emmanuel Mbogo. Naam. Haya, tuangalie kipengele kingine, kipengele cha ujumbe. Ujumbe. Kwa fasili tu wanafunzi wengi huwa wanachanganya dhana ya ujumbe na dhamira. Labda niwaambie, ujumbe ni yale mambo ambayo umejifunza baada ya kusoma kazi ya fasihi, wewe umejifunza nini? Lakini dhamira ni yale ambayo mwandishi anataka kuyafikisha kwako. Ukipokea ujumbe, maana yake ni funzo ulilolipata. Kwa hiyo tuangalie ujumbe ambao mimi Mwalimu Musa na wanafunzi ambao tumejadili darasani tuliojifunza katika riwaya hii. Tumejifunza kwamba matendo yasiyo halali hupelekea madhara. Tunaweza kuona matendo ya ujambazi ambayo yalipelekea vijana wale mmoja kufariki, lakini pia matendo ya uuzaji wa madawa ya kulevya yalivyopelekea vijana wale kukamatwa. Kwa hiyo matendo yasiyo halali hupelekea madhara. Hicho ndicho tulichojifunza. Ulevi hurudisha nyuma maendeleo. Tumejifunza hicho kwa sababu unamwangalia Mzee Lomolomo na kujiuliza kama Lomolomo angekuwa si mlevi aliyekithiri, kama Lomolomo angeshirikiana na mke wake katika shughuli za nyumbani pale, kumbe maendeleo yangetokea. Kwa hiyo ulevi huwa unarudisha nyuma maendeleo. Watoto yatima na wenye shida ni jukumu la wanajamii wote. Tunawaangalia wakina Kulwa na Doto, Dani na wengineo. Unaona kabisa kwamba hawa watoto walikuwa wametengwa na jamii. Lakini tumejifunza kwamba watoto hawa ni jukumu la jamii yote, kwamba wanajamii wote wana jukumu la kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata mahitaji yao ya msingi na wanakuwa katika njia nzuri. Pia tumejifunza kwamba wakina mama wana jukumu kubwa la kulea familia na wanahitaji kuwezeshwa pia. Kwa hiyo tumejifunza kwamba wakina mama kwa kuwa ndio watu wa kwanza kabisa katika malezi, basi wanahitaji kuwezeshwa. Pia tumejifunza kwamba watoto wasipopewa malezi mazuri huibuka kuwa chachu ya uhalifu katika jamii. Kwa hicho ni kitu kingine ambacho tumejifunza kwamba watoto wasipopewa malezi mazuri huibuka kuwa chachu ya uhalifu katika jamii. Elimu ni haki ya kila mtoto bila kujali uwezo wao kipesa. Elimu ni haki ya kila mtoto bila kujali uwezo wao kipesa. Kwa hiyo kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Hicho ndicho tulichojifunza pia. Naam. Mwanamke ni kiungo muhimu cha familia. Huo ni ujumbe mwingine ambao tumejifunza kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika familia kwa sababu yeye ndio anaileta familia pamoja. Kwa hiyo tumejifunza hivyo pia. Haya, tuangalie falsafa ya mwandishi. Mwandishi wetu anaamini nini? Unapozungumzia falsafa katika kazi za fasihi, tunazungumza ni kile kitu ambacho mwandishi yeye anaamini. Je, mwandishi wetu anaamini nini?
Mwandishi Emmanuel Mbogo anaamini kuwa maendeleo ya nchi yanaanzia katika ngazi ya familia. Umaskini wa nchi unachangiwa na kukosekana kwa ushirikiano baina ya wanafamilia. Hii ina maana gani? Kwamba kama wanafamilia watashirikiana vyema, basi kuna uwezekano wa familia hiyo kufanya maendeleo. Kwa hiyo ina maana familia kama sehemu ya msingi sana ya taifa ikipata maendeleo, maanake taifa limepata maendeleo. Chukulia familia zote za Kitanzania zingekuwa na maendeleo, maanake Tanzania ingekuwa ni nchi ambayo haina maskini, kwa hiyo isingekuwa nchi maskini. Kwa hiyo mwandishi anaamini kwamba maendeleo ya nchi yanaanzia katika ngazi ya familia. Lakini pia anaamini kuwa malezi mazuri yana mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa lenye raia wema. Hii inathibitika kwa namna mwandishi alivyotumia wahusika watoto waliojiingiza katika vitendo vya kihalifu kwa kukosa malezi bora. Kwa hiyo tunaona kwamba mwandishi ameonyesha jinsi gani ambavyo malezi yanaweza kujenga taifa pia. Na mwisho, mwandishi ana imani juu ya wakina mama. Anaamini wakina mama wana jukumu kubwa la kuitunza familia, lakini pia wanahitaji kuwezeshwa ili waweze kujenga familia nzuri. Mwisho tutakuwa na taifa zuri. Kwa hiyo mwandishi ameikita imani yake kwa kina mama. Ana falsafa kwamba mama ukimwelimisha umeelimisha jamii nzima. Mama ukimpa mtaji umeipa jamii mtaji. Kwa hiyo anaamini tusaidie wakina mama ili kujenga jamii nzima. Mtazamo. Mwandishi wetu ana mtazamo yakinifu. Anaangalia matatizo yanayowakumba Watanzania wengi wenye kipato cha chini. Lakini mwisho anatolea mapendekezo ya masuluhisho yanayoakisi uhalisia wa maisha yetu ya Tanzania. Katika uandishi wa hizi kazi, waandishi huwa wanaibua matatizo. Alafu yale matatizo yawezekana yakawa ni yakinifu, kwa maana ni kweli yapo kwenye jamii yetu, lakini pia yakawa ni dhanifu, kwamba mwandishi anadhani dhani tu. Lakini tukiangalia riwaya yetu hii, tunaona mwandishi ameitazama jamii yake na kuyaona kiuhalisia matatizo ya jamii husika. Kwa hiyo fasili yake ni kwamba mwandishi ana mtazamo yakinifu, lakini kwa kuwa ameyaona matatizo, basi anayatolea masuluhisho ambayo yana uhalisia. Kwa mfano, anaona kuna umuhimu wa ushirikiano katika malezi ili kuimarisha maadili ya watoto. Huu ni mtazamo yakinifu. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa tukiwa na jamii ambayo familia zake wanandoa au wale wazazi wanashirikiana, basi katika malezi, basi mwisho wa siku tutakuja kuwa na watoto wazuri wenye maadili, tutakuwa na taifa endelevu. Nadhani nimeeleweka hapo. Naam. Labda niseme tu na kukaribisha tena na tena katika mwendelezo huu wa vipindi vya Kiswahili. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu ya simu ambayo imeonekana pale mwanzoni. Na pia unaweza kunifuata Facebook ukaniona, unaweza kunifuata Instagram, unaweza ukanifuata katika mitandao mbalimbali ya kijamii na WhatsApp, namba zangu za WhatsApp zipo. Labda niwaambie tu hivi karibuni natarajia kwa kutoa tahakiki ya Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato cha 3 na cha 4, ambayo ni nyepesi, ni ndogo, ni portable, inabebeka, unaweza ukaweka mfukoni, unaweza ukapanda nayo kwa daladala, unaweza ukatembea nayo wakati wowote ule. Na pia mwendelezo wa video hizi pia upo, mbali na uhakiki huu zipo nyingine nyingi pia unaweza ukanitafuta pia tukaona namna ambayo naweza kukutumia. Na kukaribisha sana. Asante sana kwa kunisikiliza, na jitahidi usome kwa bidii sana. Asante sana.